3-0. Mchezo ulikuwa mzuri, tumedominate mechi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka mwishoni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeshinda. Kwa kizungu tunasema tumeshinda convincingly. Ndio. Game ilikuwa ngumu jinsi ilivyokuwa, hype ilivyokuwa nje ya uwanja na kilichotokea leo imekuwa tofauti. Lakini nilijua tu kwamba Tabora kwa namna Simba ilivyo, nilijua kwamba Tabora hawana uwezo wa kuitunishia misuli Simba. Lakini pia labda kwa sababu kuna watu walisema kwamba Tabora wana injury mbili, moja Makambo na yule forward wao yule hayupo. Lakini pia kwa jinsi Simba ilivyo sasa hivi, Tabora alikuwa hawezi kunani, kwa sababu Simba sasa hivi tuna vikosi karibu viwili na timu iko fit. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna ambayo Tabora wanaweza katoka salama. Ndio. Ligi kuu tumeshachukua. Kwanza nashukuru sana tumepoteza mechi ya Yanga kipindi cha mzunguko wa kwanza. Na kama unavyojua mechi ilikuwa na malalamiko na kuna refa alifungiwa. Lakini kwa namna sidhani kama kwanza kuna uwezekano tukakutana na Yanga kipindi cha pili, mzunguko wa pili, tumeshakuwa tunaongoza kwa zaidi ya pointi 5 mpaka 7. Na tutakapokutana nao kwanza tutakuwa tuna hasira ya kupoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo ile mechi itaturahisishia kuchukua ubingwa kwa sababu tutakuwa hatuwezi kukubali kufungwa mara ya 5. Alafu pia tutakuwa tuna hasira, yani kwa hiyo itakuwa ni mechi rahisi sana kuelekea ubingwa. Kwanza ukiangalia Simba iko fiti, karibu kila namba ina wachezaji wawili wawili. Kwa hiyo lakini ukiangalia wenzetu Yanga, yani unajua kabisa hapo kuna Mudathir, kuna Aucho, yani mchezaji fulani akikosekana timu hamna. Kwa hiyo Simba tuko vizuri na ubingwa uko nje nje. Ndio. Ushauri ni kwamba naendelea namshauri kocha Ateba aendelee kuanza, Mukwala aanzie nje. Kwa sababu Ateba kwa mfumo wa Simba 4-2-3-1 tunategemea mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo tunataka mshambuliaji ambaye anaweza kukaa na mpira zaidi ya dakika 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa sababu mshambuliaji yote anaweza kukaa na mpira, kwa hiyo tunaomba kocha aendelee kumwanzisha, na pia Mpanzu anazidi kupata fitness. Naona Mpanzu vitu alivyokuwa anavifanya ni vitu vya Ulaya kabisa. Kwa hiyo hata mtu ambaye anatoka nje anaangalia jinsi ya Mpanzu alivyo anacheza, anajua kabisa huyu ni mchezaji ana utofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo timu ya Simba iko vizuri. Leo tumeshinda bila lawama yoyote. Hakuna lawama kwamba labda tumebebwa au tumefanyaje. Waliosema wakirudi kuangalia vizuri replay wataona kwamba ni penalty au sio penalty. Ndio. Yanga wanaishi kwa mazoea. Lakini hata uangalie ile game ambayo tumepoteza, sisi tumewadominate mechi. Wametufunga tu ile goli la kujifunga, na kwa sababu timu ilikuwa haijapata muunganiko. Lakini mzunguko wa pili ambapo wao wameshachoka, wao wanamtegemea Mwenda, kama Mwenda acheze winga, alafu Kibwana acheze namba 2. Hiyo ndio timu. Alafu Aucho ana miaka 50 yuko pale ndio namba 5 na Mudathir wanaonekana sasa wameshachoka. Ndio pale Simba ambao kuna pale katikati viungo wa kabaji tunao watano ambao yeyote akicheza yuko vizuri. Wao ukimtoa Mudathir, pivot, double pivot ya Mudathir na Aucho, ukiwatoa wale timu hamna, wanaanza kulaumu tumefungwa kwa sababu fulani hayupo. Pale Baka na Jobu ndio wako pale 4 na 5. Akikosekana mmoja wanalia. Kwa ufupi Yanga wana cream ya timu first 11 moja tu. Yaani yao ukimchomoa mchezaji mmoja hamna kitu. Umbali kati ya Diarra na kipa namba 2 ni mbingu na ardhi. Lakini sasa wewe Simba mweke nje, nani mweke Ali Salim, anaweza ameshadaka timu ya taifa ameivusha. Mweke Manula amedaka, Hussein Abel amedaka. Ukienda namba 2 wa Yanga, umbali kati ya yule anayecheza Kibwana Shomari na yule aliyoko majeruhi ni mbali. Namba 3 kidogo, namba 3 Kibabage na nani na yule namba wanaweza kuwa wanakaribiana. Lakini 4 na 5 umbali kati ya wale sabu yao ni mbingu na ardhi. Kwa maana yake na uwezi kuwa na cream ya timu moja ukaweza. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu Simba naona kuna kila dalili ya Simba kucheza fainali na kuchukua kombe la shirikisho. Kombe la ndani hilo limeisha. Kwanza nilivyo limeisha kwa sababu kwanza mimi kumuona Azim Dewji anaenda kila mechi za mikoani, sio kama anaenda kuona, yani uwepo wake tu akiongea na wachezaji akawaambia maneno fulani fulani, tayari timu unaona Azim Dewji mechi za mikoani zote anaenda. Kwa sisi tunayojua Simba pale tayari biashara imeisha. Kwa hiyo na pia Simba mwaka huu mkiangalia tuna namba 6 original. Tunao wawili, lakini kuna ile original ambaye ni mkata umeme Kagoma.
Kwa mimi ambaye nimeanza kuangalia Simba zamani, kuanzia Simba 2002 na 3 ilikuwa na Matola ambaye ni mkata umeme na anajua kucheza mpira. Simba ilifika mbali. Angalia Simba 2018 19 ilikuwa na Kotei ambaye ni mkata umeme original. Simba ilifika mbali. Simba ilikuwa na Lwanga, mkata umeme original, ilifika mbali. Simba ilikuwa na Flaga, mkata umeme original. Simba ilianza kuimba yumba katikati kwa kina Mzamiru si na nani wakuta ambao ni mabox box. Kwa ndio maana ilikuwa ifiki mbali. Lakini Simba ya mwaka huu ina namba 6 ambaye toka anazaliwa, toka yani anajua yeye ni namba 6, hata ukimweka namba 6 peke yake anaweza kucheza. Simba za hivyo, na sio hiyo tu, hata ukiangalia mwaka 98, 93 ilikuwa ikiwa na namba 6 mzuri na timu ikawa mbele iko vizuri. Simba zilifika mbali sana. Ile ya 93 ilichukua finali, fuatilia utakuta kulikuwa kuna namba 6 wetu original. Kwa hiyo Simba ya mwaka huu kama sio kucheza finali na kuchukua kombe la shirikisho, kombe la ndani sina shaka sitachukua. Kwanza Yanga mechi ya Azam hawawezi kutoka. Jinsi nilivyoona jana wanacheza, yani Kagera wanafungwa lakini wakiamua kwenda golini wanafika. Ina maana Yanga hawana uwezo wa kufika mbali. Yani mechi ya Azam, nawapa mechi ya Singida ni tawi lao, lakini na uhakika Azam na baadhi ya timu nzuri, hata hii Tabora hii Yanga wakienda kule kama hakutakuwa na mbeleko hawafanyi lolote, hawatafika mbali. Ni hilo tu.